Tumeona bwana kauli ya Harmonize kwamba albamu ijayo mwanamuziki Harmonize ataachia ngoma zote mayai tupu, yani Kiingereza kabisa, ngoma zote, na msikilizaji ama mtazamaji hata choka na wala hata tamani kuskip.
Kwa hiyo waambieni wasanii wenu sasa hivi kama wajaenda shule waende shule. Na kwa nini walikimbia shule? Walikuwa wanakimbilia nini?
Wasanii ambao hawajui kuimba Kiingereza.
Kwani Harmonize mpaka sasa hivi alikuwa anajua Kiingereza? Harmonize katoka kwao Chitoholi huko. Sawa bana? Kaja mjini hapa ajui hata Kiswahili chenyewe ile asilia ajui. Anakijua Kimakonde cha Chitoholi ni ile maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku sasa hivi si kama amezaliwa nacho. Kwa hiyo lazima wajiongeze. Harmonize kajiongeza. Sawa? Kajua kabisa mimi ni msanii. Natakiwa nifanye nini baadaye? Unajua ukiwa na malengo ya baadaye utafanya vitu vizuri. Sawa? Harmonize kajiongeza. Haya, hao wengine kwa nini wajiongeze? Ukiwaambia wanaongea sana. Ah, kina Dingano hawatusifii. Tunasifia vipi ujinga? Au sio bana? Jifunzeni. Sio kwamba hawawezi kuimba, wana uwezo wa kuimba.
Wengi wanamuona Harmonize kama anavimba hivi kwamba yeye ndo
Lazima avimbe, si anajua.
kashajua ngeli basi ndo anatamba tu sasa hivi.
Sasa kwa nini sasa hivi asivimbe kama anajua Kiingereza? Alikuwa ajui. Yaani katoka alikuwa ajui mpaka sasa hivi anajua. Alikuwa hana hela mpaka sasa hivi ana hela. Sijui umenielewa? Lazima avimbe. Hata wewe PTV lazima uvimbe. Ala, yani mimi nipigwa na jua huku. Shavu limekuja, nimekaa mimi sehemu yangu na familia, wewe unataka kuleta wivu. Hiyo utajua wewe.
Harmonize anasema kwamba endapo kama tukichanganya, yani tukichanganya lugha zote Kiswahili na Kiingereza, nadhani hii itaepusha wasanii wengine kuperform mchana.
Sasa mlimuona msanii wenu kaenda Marekani kapewa show mchana. Una ngoma za kuwashika wazungu. Lingepigwa single again pale wazungu swangelia pale. Lema yule pale. Mtoto mdogo ana miaka 2 kwenye game tu, kapiga show usiku. Afa mpiga naye collab ile kwenye Force.
Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tumekuja ndani ya duka moja kali kweli kweli, duka lenye pamba kali linaitwa Swiss Outfit Store ndani ya Kibugumo Kigamboni huku jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa tupige mastori kidogo na MENEJA Dingano. Unafahamu kabisa kwamba leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ametangaza kwamba ana mpango wa kuachia album, yani albamu ijayo Harmonize ataimba Kiingereza mwanzo mwisho, yani kwamba ngoma za Harmonize zijazo ndani ya album ni mayai tupu. Ni mayai tupu. Nikaona nimtafute MENEJA Dingano anazungumziaje, atupe ufafanuzi kidogo kwa nini Harmonize amesema kwamba albamu ijayo ataachia mayai tupu. Bwana MENEJA Dingano, habari sasa?
Safi.
Shwari. Tumeona bwana kauli ya Harmonize kwamba albamu ijayo mwanamuziki Harmonize ataachia ngoma zote mayai tupu, yani Kiingereza kabisa, ngoma zote, na msikilizaji ama mtazamaji hata choka na wala hata tamani kuskip.
Yeah, of course, kwa sababu unajua muziki wetu sasa hivi ushakuwa.
Muziki umekuwa ni Tanzania.
Muziki wetu umekuwa. Kwa hiyo tuachane na miziki ya kibongo bongo. Umeelewa sijui? Tunachokitaka sisi wasanii wetu kuanzia West mpaka Ugaibuni waweze kushine, waweze kupata mashabiki kwenye kumbi tofauti wakaenda kupiga show. Ndio lengo la kubrand muziki wa Bongo Flava, tujaribu kuimba Kiingereza kidogo. Haya mambo ya Kiswahili chomeka chomoa sasa hivi yameshapitwa na wakati. Tunataka tuimbe ngoma ambazo West Ugaibuni watatusikiliza. Na ndio maana amesema hivyo. Na sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu hata albamu yake ya kwanza ya nini, ile albamu yake ya kwanza ile ilitoboa, alichanganya mayai, akachanganya na Uswahili ambao mnautaka, ngoma imeenda.
Afroist
Albamu ya pili hivyo imeenda. Albamu ya tatu Made for Us, ndio? Yeah, ndio ngoma ambayo imevunja rekodi sasa hivi Afrika Mashariki, ndio albamu bora. Umeelewa sijui, lakini kwa sababu tu mimi naamini ile single again. So jinsi gani melodies zilipotolewa mle ndani, jinsi gani sauti, au sio bana, ala, unajua zile. Dogo alipambana, aliumiza kichwa, akaumiza kichwa mara kuumiza kichwa. Albamu ile pale mshika namba 1 sasa hivi.
Made for Us.
Kavunja rekodi. Yani kazifunika funika albamu zenu sio za kina nani, sijui 4, sijui nini, sijui vibiti vyenu, sijui vya nani, vya kina nani hivi. Karibu haribu. Kwa sababu gani unajua? Lugha. Amechanganya Uswahili na ile lugha ya wenzetu. Sasa wenzetu kule sasa hivi Kiswahili ndio, unajua Kiswahili ni lugha yetu. Hatukatai. Lakini kuna mziki wa Tanzania, kuna mziki wa Nigeria, kuna mziki wa Ulaya. Sawa.
Ulaya familia zetu sisi ambao wanaishi kule, au unaweza tukasema kwamba ndugu zetu ambao wanaishi Tanzania sio wengi ambao wanakaa Ulaya kama Nigeria. Unajua Nigeria wamemwagika dunia mzima. Umeelewa? Ndio maana kitu chao kimoja ukikitoa kina hit sana. Na tunaona kama wasanii fulani hivyo wametupita kwenye mafanikio, kuna mambo mengi kwa sababu wao wenzetu wako wengi duniani. Tanzania ukienda ile hii Sweden unaweza kukuta wako 10. Na sikaza wafuatilie muziki. Sawa. Ukienda Marekani labda wapo 50, 60.
Tanzania.
Wanafuatilia muziki lakini sio muziki wetu wa chomeka chomoa. Kuna muziki ambayo kwa yeye atausikiliza kama Single Again. Single Again inasikilizika kokote kule. Kwa sababu ni ngeli. Kwa hiyo hajaongea kama yeye anajua sana, hajaongea kama kuwakomoa watu, no. Ila ameublandi muziki wetu kwamba tubadilike. Twendeni kidogo kwenye hii lugha, muziki wetu utafika mbali. Kwani Harmonize kafanya collab na lugha, si ndio? Kwenye Single Again. Kule ni ubunifu wa juu sana. Unaelewa sijui? Kwa sababu lugha hajui Kiswahili.
Ruga yule.
Yes. Unaona bana? Yeye hajui Kiswahili. Yeye anajua mayai tu na lugha ya kwao. Unasoma? Na ndio maana kasi kunajaribu kuzungumza muziki lazima tubadilishe. Umeelewa? Wa Nigeria kama ukimsikiza Asake anachanganya muziki wa kwao, anachanganya Kiingereza, anachukua mdundo kidogo wa South Africa, sawa bana, anapeleka muziki mbele. Muziki unakuwa.
Asake huyo.
Yes. Kwa sababu anajua huko huko Ulaya huko kuna watu ambao wanaongea Kinigeria. Si wapo Nigeria? Hasa kwetu sisi kwani Ulaya wa Tanzania hamna? Si wapo? Imbeni basi nyimbo za Kitanzania kidogo na mayai kidogo. Kwa sababu hiyo Mtanzania anaweza kuwepo Ulaya kwenye familia mzima wanajua Kiingereza wako 20. Yeye peke yake ndiye anajua Kiswahili. Sasa ukimwekea nyimbo moja naye kidogo ya kikwetu kwetu, anaenjoy. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize, shout out, amefanya kitu kizuri na anasupport muziki wa Bongo Flava, tutoke huku twende ugaibuni. Kwa hiyo waambieni wasanii wenu sasa hivi kama wajaenda shule waende shule. Na kwa nini walikimbia shule? Walikuwa wanakimbilia nini?
Hao wasanii ambao hawajui kuimba Kiingereza.
Kwani Harmonize mpaka sasa hivi alikuwa anajua Kiingereza? Harmonize katoka kwao Chitoholi huko. Sawa bana. Kaja mjini hapa hajui hata Kiswahili chenyewe ile asilia hajui. Anakijua Kimakonde cha Chitoholi ni ile maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku sasa hivi si kama amezaliwa nacho. Kwa hiyo lazima wajiongeze. Harmonize kajiongeza. Sawa? Kajua kabisa mimi ni msanii. Natakiwa nifanye nini baadaye? Unajua ukiwa na malengo ya baadaye utafanya vitu vizuri. Sawa? Harmonize kajiongeza. Unasoma kajua mimi msanii, baadaye mimi nitakuja kufanya kazi na wasanii wakubwa. Mimi naanzaje kuimba Kiswahili peke yake? Kaingia kozi au sio bana, sijui Simba nini, sijui wanaita ile sijui nini.
Huyo huyo.
Na mwezi nini huyo huyo. Maisha yameendelea. Akina Madamu Wema kipindi hicho nini fresh kwa wasaidia saidia, maisha yameenda. Yule mtoto sasa hivi utasema kazi leo Marekani hivi. Haya, hao wengine kwa nini wajiongeze? Ukiwaambia wanaongea sana. Kina Dingano hawatusifii. Tunasifia vipi ujinga? Au sio bana? Jifunzeni, sio kwamba hawawezi kuimba, wana uwezo wa kuimba.
Wengi wanamuona Harmonize kama anavimba hivi kwamba yeye ndo
Lazima avimbe, si anajua.
kashajua ngeli basi ndo anatamba tu sasa hivi.
Nimekuambia Harmonize ametoka Chitoholi hajui Kiingereza. Sasa kwa nini sasa hivi asivimbe kama anajua Kiingereza? Alikuwa ajui. Yaani katoka alikuwa ajui mpaka sasa hivi anajua. Alikuwa hana hela mpaka sasa hivi ana hela. Sijui umenielewa? Lazima avimbe. Hata wewe PTV lazima uvimbe. Ala, yani mimi nipigwa na jua huku. Shavu limekuja nimekaa mimi sehemu yangu na familia, wewe unataka kuleta wivu. Hiyo utajua wewe. Mimi lazima kuvimba, nitavimba tu. Maisha yataendelea. Sasa tafuta hela na wewe tafuta kwako uvimbe. Na maisha mjini hapa bila kuvimbiana unaweza kutafuta hela ndugu yangu. Unamwona mzako ana familia mzuri, anatembelea ndinga, ana simu kali, au labda ana mke mzuri, ana demu mkali. Unaona unafanyaje? Unatakiwa pambana utafute hela ili na wewe uweze kufika malengo ya. Sasa ukianza sasa ukejeli mafanikio ya watu, sijui anavimba, sijui nini, sijui nini, unapoteza muda. Alafu kila siku muda ndio kila kitu. Harmonize apotezi muda. Ndio maana kila siku anazidi kufocus na kazi zake. Kila siku anajaribu kuwa mpya. Sijui umeelewa sijui. Anajaribu kuambia ukweli, watake wasikatae. Kama hawajui Kiingereza waingie tukozi. Mwezi mmoja miezi miwili tu tayari ushaelewa kitu.
Wasanii waliobaki hao.
Hawataki waje mjengoni Konde Gang, waandikiwe nyimbo za lugha, wazipige huko fresh tu, maisha yanaenda. Kwani kuna nyimbo gani watu wananunua? Kwanza sasa hivi nchi yetu hii kuna vijana wengi wamesoma. Vitoto vingi viko mtaani havina hata kazi. Unakichukua tu unakilipa kila siku, unakilipa 5,000 10,000 kinakufundisha fresh. Unaona aibu ya nini? Wewe unataka mafanikio? Unasoma sijui. Kama unaona aibu kwenda kule, mtu mzima unaona huyu msanii amekuja kuna chukua mtoto tumpigie simu, chukua piskali au mchukue mshikaji nini fresh, anakuja pale na PC yake, anachukua muda wake pale masaa mawili matatu, anakutia ngeli ndani ya mwezi mmoja tu ushaelewa. Atajua nani? Kama unataka kwenda shkozi au shule. Kuna vijana wengi tu mtaani sasa hivi. Ukiwaleta tu ndani, yani kila siku ukimlipa bana, mimi nakulipa kwa mwezi 200,000 300,000, akatai. Mshahara mkubwa wa serikali. Anakupiga madini fresh. Baada ya miezi mitatu unakuja kutuimbia ngoma na wewe maisha yanaendelea. Inawezekana ngoma hiyo hiyo ikafunika umaskini wako. Kwa hiyo ninachowashauri waende kozi, sawa bana, wajaribu kujiongeza.
Yale yale ya kujiongeza yale. Uliniuliza siku moja, anasema jiongeze, sijui Konde Boy jiongeze. Yeye mwenyewe anajiongeza, wewe unashindwa kujiongeza. Sasa hawa sio wasanii wengine, labda wataki kujiongeza kwenda mbele. Mbona wanaojiongeza wanafanya vizuri? Kwa sababu tunaweza kuimba mziki hapa hapa. Lakini mwisho wa siku utamwona Harmonize anavimba kwa sababu anapiga mziki West. Au anapiga show West, au anapiga show Gaibuni. So anavimba. Alishofanyia kazi na alishawaambia. Mmekataa. Mwacheni avimbe.
Harmonize anasema kwamba endapo kama tukichanganya, yani tukichanganya lugha zote Kiswahili na Kiingereza, nadhani hii itaepusha wasanii wengine kuperform mchana.
Sasa mlimuona msanii wenu kaenda Marekani kapewa show mchana. Kwa hiyo pia nyimbo anapiga hizo hazieleweki. Una ngoma za kuwashika wazungu. Lingepigwa single again pale wazungu swangilia pale. Single again ndio lingepigwa pale na Harmonize singepigwa show mchana. Wewe vipi babu? Bana boy yuko pale mwanawe. Wizkid yuko pale na David, huyu ndugu yetu. Lema yule pale. Mtoto mdogo ana miaka 2 kwenye game tu, kapiga show usiku. Alafu amepiga naye collab ile kwenye Force. Umenyelewa sijui? Harmonize anamaanisha. Umenyelewa sijui? Unapigisha vipi show mchana jamaa yangu, jua linawaka? Eh? Mchana muda wa kula kula vitu nini fresh, unakula kula vitu nini fresh, unapata vibe. Ukifika saa 1, saa 2, saa 3 Kimarekani Marekani kule kidogo tumepishana masaa kadhaa hivi. Wanakupigisha show usiku. Wazungu najua vitu vitu tofauti. Wazungu wanapenda kiyoyozi kama hichi. Umeelewa? Wanakuja pale tayari washakula vitu vyao, au sio wanakuja kumshangilia msanii wao. Sasa msanii kapiga show mchana. Mchana pale wazungu hawapo, wapo wale kama ukienda kwenye matamasha yale ya Tigo, kuna midule midule yao yule au ya Voda. Ndio watu wamejificha mule. Wanaogopa kitoka kutakuwa jua, ndio kilichotokea pale. Lakini usiku usimeona wanaume walichokifanya.
Wengi wameona kama Harmonize anamponda kaka yake kupiga show mchana.
Sio anamponda. Anamuelekeza ukweli. Sio kila kitu ndio ndio tu. Kwa wakati jamaa yetu asingepigishwa show saa 7 pale. Lakini mwisho wa siku okay, na hata kama ukawa mkali. Sasa una nyimbo gani ya kuimba pale wewe? Umeona muda wote na nyimbo tatu hizo anarudia rudia tu. Anaruka ruka tu kama Masai. Ah, sio hataki mambo hayo. Ndio maana Harmonize anasema tujaribu kuwa wabunifu. Sawa bwana, kupiga ngoma za Kiingereza ambazo zitakuwa hit, zitaenda viral. Hadi wazungu wataumia. Kwa hiyo nafikiri Burna Boy na Wizkid wanachoalisha wazungu ni eh? Wana enjoy. Yaani mzungu anacheza muziki mpaka analia, yani unajua yani furaha mpaka analia, yani unajua zile. Ah, sasa furaha kutoka twendeni Mbeya hapo tukawape furaha sawa. Kigoma sawa, Mtwara sawa. Kibongo bongo fresh. Mna enjoy, mnakula kuku, mnatumwagia maji barabarani sio mbaya, lakini huko mbele huko Harmonize acha awakilishe taifa.
Harmonize ametangaza kwamba sasa hivi ni ngeli mwanzo mwisho. Unadhani ndo njia pekee ya yeye kupeleka muziki wake kimataifa zaidi, kwamba yeye ni mayai tu? Huoni kwamba anawatenga Watanzania? Maana Watanzania wengine bado Kiingereza hawafahamu. Sasa na Harmonize akishaachia album ya ngoma zote ngeli, huoni kwamba anaweka kama mpaka hivi?
Bongo Flava ikimuhitaji atafanya Bongo Flava. Kwani mwenyewe samsha kwambia au babu unasahau unaona jizi magadata? Eh? Katikati hapa Bongo Flava silimuhitaji. Eh? Sikapiga ngoma tatu za Kibongo Flava, za Kibongo Flava. Hizo nyimbo zenu mnazozitaka nini za kitaa kitaa hizo? Au sio bana? Za nyumbani yani. Kafumua nyimbo tatu tena, hawaniwezi, au sio bana? Na ile ngoma ambayo inaitwa
DX.
DX. Ule ni Uswahili ambao nyinyi mnauhitaji. Sawa? Mmepigiwa zile ngoma safi. Mmepigiwa na collab na lugha single again, Morning Call, kimya mjini hapa. Au sio bana? Bongo Flava ilivyomhitaji kafanya shughuli zake, kamaliza mjini hapa. Sasa hivi yupo wapi? Sasa hivi tunaitafuta ugaibuni. Ndio maana albamu tunaitangaza itakuwa ya Kiingereza tupu, kwa sababu Uswahili Bongo Flava anafanya, sawa bana, wasanii wa West wanafanya, ugaibuni ndio kama hivyo, single again wanasikia Morning Call, na hivyo kuna ngoma huko na Bobo Shumuda, sijui kuna Nicki Minaj, sijui kuna nani, sijui yani balaa tupu, akina Busy, sijui akina Chris Brown, sijui akina Burna Boy. Hizo ndo shughuli ambazo sasa ziko wapi? Ugaibuni, ambayo ni Ulaya. Tukirudi kibongo bongo ndo hizo akina DX, sijui nitarejea magoma kibao tu kibongo bongo yapo, wala wasipate shida. Kwa hiyo sio kama tunawatenga. Tukihitaji Bongo Flava tutawakungutia Bongo Flava. Kap West West, ugaibuni ugaibuni, ndo muziki.
Sasa nimeona pale mwanamuziki Harmonize. Harmonize amezungumza kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ama siku ya kwanza ambayo Harmonize alianza kuimba Kiingereza, watu walikuwa wanamcheka sana kwamba dogo inakuaje huyu, huko utafika wewe huko.
Maisha ni sifuri.
Kwamba wakati anaanza kuimba Kiingereza watu walikuwa wanamcheka.
Wewe mpaka sasa hivi umefikia TV 5 bora Tanzania. Swala la kucheka chini. Kwa hiyo maisha ni sifuri. Maisha 1, 2, 3 mpaka 10. Kwa hiyo ambao walikuwa wanamcheka, hao ndio sasa hivi wanamsifia. Hao ndio sasa hivi wanasema safi sana. Peleke muziki mbele. Si ndio? Na maisha kuchekwa ni kitu cha kawaida. Kwenye maisha kuchekwa ni kitu cha kawaida, kusengenywa, kutukanwa, manyanyaso, kuchafuliwa ndio moja ya kutoboa. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ukivichukua, ukiviweka pamoja, unaweka pembeni, una focus kwenye maisha yako, maisha yanaendelea.
Au sio?
Lakini ukisema ufocus na watu, kwani nani yule kipindi chao kile cha kina Salama na mwenzake kule Mtwara ilikuwaje? Ndio alikuwa anamcheka pale. Sasa hivi wale watu wanamiliki vieta. Kuna mmoja anayemiliki vieta au BMW. Au Maudi yale. Lakini Mnyamwezi anayo.
Ngoja kwanza.
Wale wanayo, waliomcheka.
Hebu inyoshe vizuri kidogo. Unasemaje?
Salama Jabiri na mwenzake Master J. Ndio walikuwa wahusika wakuu wa kipindi cha nini kile wanaita BSS.
Yes.
You know what I'm saying, my friend? Mtwara.
Ilikuwa ni Bongo Star Search.
Bongo Star Search ile. Bongo Star Search. Ndio hiyo BSS hiyo. Au ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo vitu vyenyewe ndio vya kutafuta vipaji. Yeah. Walimcheka kwamba mbona umefanya mazoezi nje hapo. Na kweli Harmonize kipindi kile. Unajua zile. Baridi. Hebu toka nje bana, toka nje. Wao ndio walikuwa wanamcheka pale. Na mashabiki kibao. Na ikiwamo na hao nilokutajia. Sasa hivi hao nikutajia hao wanaishije? Wanamiliki hata Benz au wanamiliki mpira maviete. Wale mkatisha tamaa, lakini dogo akona akaweka pembeni mfuko wa kukatisha tamaa, ka focus yule pale sasa hivi. Wenyewe hivi sasa hivi sura zao wanaziweka wapi wale? Akina Madam Lita. Mbona Madam Lita hakumcheka kipindi hicho? Mbona kipindi hicho alimcheka? Mbona sasa hivi anamsifia? Ndio mwanawe, na ni mwanawe. Hata kwenye albamu ya kwanza alikuwepo, si ndio? Alimuita akaja. Akaja, Yesu huyu kijana wangu. Zile ni changamoto tu. Ni challenge tu.
Njoo jionee, njoo jionee.
Njoo jionee. Mtoto wako ule mtiririsha na kutengenezea dola hapa mjini. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo wamwache Makonde wa watu aendelee kuvimba, wamwache Makonde wa watu wawakilishe taifa. Hao wameshafeli.
Wengine hao.
Wakienda huku makofi. Wakienda huku kao. Kila siku unapigwa kama mandonga. Kwa msanii sasa. Tuache kidogo. Na nyinyi waandishi mpeni support mtoto wa watu.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani umesikia madini hayo, busara hizo kutoka kwa meneja Dingano. Na hii ni baada tu ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kutangaza kwamba sasa hivi yeye atakuwa anatema mayai tu kwenye ngoma yake, yani ngeli tu mwanzo mwisho. Sasa nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, nadhani umemsikia kitu ambacho amezungumza kuhusu albamu ijayo ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize kama ulivyosikia mtazamaji, Harmonize ametangaza kwamba albamu ijayo ataachia ngoma zote Kiingereza ama mayai mwanzo mwisho, na akasema kwamba ni vyema wanamuziki ama wasanii kutoka Tanzania tubadilikeni jamani, tuimbe lugha zote, tuimbe Kiswahili, Kiingereza, ndio njia pekee ambayo itafanya muziki wetu uweze kupenya kimataifa zaidi. Na akasema kwamba msanii ukiimba nyimbo kwa lugha zote, hii itasaidia wasanii wengine kuto kupiga show juani. Wengi akaona kama Harmonize amemlenga Diamond Platnumz, ndio aliye perform show yake mchana kwenye tamasha la Afro Nation Marekani. Kwa hiyo wengi mliona Detroit pale Diamond alipiga show pale. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.